Mathayo ni 7 17 and 18, na nitaomba. Baba, ni asanti mara tena, ni wakati mwingine, wakati wa neno lako mfalme amani. Nitumie tu kama chombo chako Mungu wa rehema. Maneno ya kinywa changu Mungu wangu na Baba yangu yandamana na mapenzi yako kiwa juu mbinguni, naso sifa na shukrani zikurudie mfalme amani. Fungua masikio ya kiroho na ya mwili kwa watoto wako wanaposikia neno lako Baba, ikawakomboa. Na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Nimesema Matthew 7 18 17, Matthew 7 17 and 18. Tasoma kwa Kikuyu, tafsiri kwa Kiswahili. No taguo mũtĩ ũrĩa mwega ũtaciaraga, no taguo mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega, naguo mũtĩ ũrĩa mũthũku ũgaciara maciaro moru. 18. Mũtĩ ũrĩa mwega ndũngĩhota gũciara, mũtĩ ũrĩa mwega ndũngĩhota gũciara maciaro moru, kana mũtĩ ũrĩa mũthũku ũhote gũciara maciaro mega. Nirudie mara tena. No taguo o mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega, naguo mũtĩ ũrĩa mũthũku ũgaciara maciaro moru. Mũtĩ ũrĩa mwega ndũngĩhota gũciara maciaro moru, kana mũtĩ ũrĩa mũthũku ũciare maciaro mega. Ati ni vile ile mti mbaya haiwezi zaa mazao mazuri, na ile mti mzuri hawezi zaa mazao baya. Mtoto wa Mungu, wewe ukiwa mbaya hawezi zaa mazao mazuri, na ukiwa mzuri hawezi zaa mazao mabaya. I mean, wewe ukiwa mzuri hawezi toa maneno mabaya ndani yako, na wewe ukiwa mbaya hawezi toa maneno mazuri ndani yako. Hakuna vile ndimu inaweza zaa matunda matamu, lazima matunda yake ikuwe kali. Na hakuna vile machungwa inaweza zaa machungwa mabaya, lazima izae machungwa matamu. Hata ujifanye mzuri aje, hata usitoe ushuhuda watu waanguke na wainuke, maneno ya kinywa chako inamaanisha vyenye wewe uko. Asifiwe Bwana. Hata mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, maneno ya kinywa changu inaongea sana kuniliko. Haleluya. Hata wewe mwenyewe, hata uhubiri watu waanguke na wainue mikono, hata uombe na uingie kwa dini, maneno ya kinywa chako inamaanisha wewe jinsi ulivyo. Haleluya. Hata nihubiri watu wote wainuke, hata nihubiri kanisa mzima watu wajae, maneno ya kinywa changu inamaanisha vyenye mimi mwenyewe niko. Asifiwe Bwana. Kuna watu maneno ya kinywa chao haina ladha mbele ya mwanadamu na mbele ya Mungu mwenyewe. Asifiwe Bwana. Hata kuna wachungaji kama mimi tu, maneno ya kinywa changu haina ladha hata mbele ya macho ya Bwana. Asifiwe Bwana. Ni vile nataka kuambia namna gani siku ya leo, hata wewe mwenyewe ukiwa mbaya, hata ujifanye sukari, wewe ni chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna wakati utakuwa sukari wewe mwenyewe ukiwa chumvi. Asifiwe Bwana. Nataka nikwambie, hata chumvi yenyewe ikiwa whitish na sukari ikiwa blackish, nataka nikwambie bado chumvi ni kali. Kwa sababu kwa nyumba ya Bwana watu wengi sana ni chumvi.
Kwa sababu kwa nyumba ya Bwana watu wengi sana ni chumvi, lakini wanajifanya sukari. Haleluya. Unapata watu wanajifanya sukari, lakini mbele ya macho ya Bwana ni chumvi. Asifiwe Bwana. Watu wanajifanya machungwa, lakini mbele ya macho ya Bwana ni ndimu. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Watu wanajifanya sukari, lakini mbele ya macho ya Bwana ni pilipili. Haleluya. Ule mtu akiwa mbaya, hata akuwa msafi kiasi gani, hata ang'are kiasi gani, mtu mbaya ni mbaya. Asifiwe Bwana. Na sio kumaanisha nikivaa nguo zimeng'ara, na sio kumaanisha nikiongea vizuri hata mimi ni mzuri. Hapana, mti mbaya lazima uzae matunda baya. Asifiwe Bwana. Na yule mtu mzuri sio mwenye anajitolea ushuhuda, lazima ushuhuda wako utolewe na watu wengine. Asifiwe Bwana. Unapata watu kwa nyumba ya Bwana wanajifanya sukari, akiwa kwa worship ama kwa kigosho anaiba mpaka anaona Yesu anarudi saa hiyo. Wacha atoke hapo kwa mlango, anakuona anatema mate. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu mwingine anahubiri kama mimi, unafikiria Yesu atarudi jioni. Nikitoka kwa nyumba ya Bwana, ile maneno natoka kwa kinywa changu, unashinda huyu ni yule pastor nilikuwa nimeona ama ni mwingine. Asifiwe Bwana. Hakuna vile mtoto wa Mungu utakuwa sukari wewe ukiwa chumvi. Na watu wengi sana wakati wanaabudu Bwana, watu wengi sana wakati wanahubiri neno, watu wengi sana wakati wako kwa nyumba ya Bwana wanajifanya sukari na ni chumvi. Asifiwe Bwana. Mti unajulikana na ile matunda inatoka ndani yake. Ile mti imepandwa bila kuwa na matunda, hawezi kujua ile mti ni aina gani. Mtoto wa nyumba wa Mungu, kwa nyumba ya Mungu ukimya sana, ukose kuongea, bila kuongea maneno hata jua ni kitu anakuwa ndani yako. Some people are poisonous, lakini akiwa kwa nyumba ya Mungu amekimya, unafikiria ni malaika anaenda mbinguni. Asifiwe Bwana. Sababu ni mtu mbaya, lazima matunda ikuwe baya. Haleluya. Sababu ni mtu mzuri, lazima matunda yakuwe mzuri. Hawezi kuwa mzuri kuwa mbaya. Hell to heaven. Kama yeye ni mbaya, wewe ni mbaya. Asifiwe Bwana. Mimi mtumishi wa Mungu, hata nijifanye sukari na mimi ni chumvi, let me assure you, bado nitabaki tu kuwa chumvi. Asifiwe Bwana. Wewe mtumishi wa Mungu, hata ukiwa mbaya na unajifanya machungwa ile tamu sana ya Ukambani, inaitwa aje? Hapana, imetokea saa hii, inaitwa aje? Huh? Fix. Na wewe ni ndimu ile ya Ukambani bado. My friend, utajulikana tu. Hata sisi watumishi wa Mungu, kuna wengine ni ndimu, lakini ukimwangalia unafikiria ni machungwa. Na hakuna kitu kibaya kama ndimu kama imekomaa. Ndimu ikikomaa ngozi yake unaonaga imekaa machungwa. Ni ukweli. Inakuwa kama imeiva. Lakini ukifungua wakati huo ndani ulaza kidogo, utajua haujui. Watu wengi sana wako kama hiyo ndimu imeiva. Ukimwangalia ameng'ara, anaenda mbinguni kwa njia ya imani, ako sawa kabisa, lakini ladha yake ni shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, mti mbaya hawezi zaa matunda mazuri. Mimi sijui kama wewe siku ya leo ni ndimu. Sijui kama wewe siku ya leo wewe ni pilipili. Haleluya. Kuna watu wengine wanakuanga kapilipili kale ka Ukambani. Kanakuwa kakali sana. Mtumishi Ukambani mkaita namna gani?
Ni kale kadogo.
Kanaitwa aje?
Yote tu tunaipea jina moja lakini
Kwa Kikamba mnakaita aje? Ndolo. Maki kwa Kiruya mnakaita aje kapilipili kakali?
Pilipili.
Pilipili tu. Lakini watu wengine ni pilipili.
Na ndio naona wakikuwa juu wameng'ara. Hakunaga kitu na kuanga na rangi ya kuvutia kama pilipili. Naongea ukweli. Hata bila kujua kama hujai kuwa pilipili unaweza fikiria ni matunda. Lakini ulabe tu kidogo na usugue macho kidogo, utajua satani ako na mkia. Haleluya. Hivyo hivyo tu ndio watu wa Mungu wako. Wewe ukiangalia juu amekaa kama matunda, lakini ndani yake ni muuaji. Asifiwe Bwana. Wewe ukimwangalia juu ako kama ndimu imeiva, lakini ndani yake amejaa na ukali. Hata ufae nguo, hata ujirembeshe namna gani, hata utoe ushuhuda watu waanguke, hata uhubiri watu waokoke, kama wewe ni mbaya hawezi zaa mazao mazuri. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mbaya hawezi zaa mazao mazuri. Na ndio napata watu wengi sana tuko na wao ni mti mbaya, lakini sababu amevaa smart na ameng'ara na satani amempea neno ya ushuhuda kwa kinywa chake, unafikiria ni machungwa. Nataka nikwambie hiyo ni ndimu. Asifiwe Bwana. Sababu yule mwanadada amejua kung'ara, amejua kuoga, amejua kufaa, unafikiria ni matunda, hiyo ni pilipili. Pilipili inakuanga red, wewe unafikiria ni matunda, lakini ukilamba, my friend, utajua satani alikuwa hapa duniani. Ndiyo nimekwambia mti unajulikana na matunda. Asifiwe Bwana. Hata ujifanye mzuri kiasi gani, kama wewe ni mbaya, wewe ni mbaya. Asifiwe Bwana. Hata ujifanye mzuri kiasi gani, hata ujifanye sukari na wewe ni chumvi, bado utakuwa mkali. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo watoto wa Mungu, nataka kusema namna gani siku ya leo? Wewe mwenyewe lazima uandamane na jinsi ulivyo, ukae kama ile tunda iko ndani yako. Haleluya. Vile inaonekana ukiwa mzuri, basi kuwa sukari, na kama wewe ni mbaya, basi kuwa chumvi. Vile inaonekana juu ukiwa mzuri, basi kuwa machungwa, na vile inaonekana juu ukiwa mbaya, basi kuwa ndimu. Hakuna wakati mti mbaya utazaa mazao mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndugu naona hapo, ndugu mwenzako, huyo ni chumvi, lakini mkiongea anajifanya sukari. Asifiwe Bwana. Huyo ndugu mwenzako, huyo dada mwenzako, mkiongea na yeye, sababu ni whitish, unafikiria ni sukari. My friend, hiyo ni chumvi. Na bila kulamba hawezi kujua ladha ya kitu. Lazima atoe maneno ya kinywa chake ujue huyu ni mtu mbaya, lakini anajifanya malaika. Asifiwe Bwana. Hakuna wakati mti mbaya utazaa mazao mazuri. Na ndio naona watu kwa nyumba ya Mungu wameng'ara, watu kwa nyumba ya Mungu wako na neno, watu kwa nyumba ya Mungu wako na ushuhuda, lakini yale maneno atoka kwa kinywa zao ni maneno mabaya, sababu ni mti mbaya. Asifiwe Bwana. Hakuna vile utakuwa mti mbaya uzae mazao mazuri. Haleluya. Watu wengi sana kwako wakikuja, my friend, wanajifanya sukari, lakini ni chumvi. So unapata mnaongea story ukifikiria ni rafiki, wacha aende, utakuja kujua ilikuwa pilipili. Asifiwe Bwana. Na bila mtu kuongea, kumwangalia juu hivi, bila kufuata matendo yake, bila kufuata maongeo yake, hautajua ni pilipili ama ni malimao ama ni ndimu ama ni machungwa. Asifiwe Bwana. Hakuna wakati mti mbaya utazaa mazao mazuri. Hata ujifanye sukari kiasi gani, tabia yako na roho yako ikiwa mbaya, hakuna mazao mazuri unaweza zaa.